Naam, mambo vipi mtazamaji wa TOTV? Ni wakati mwingine tunaingia kitana. Kwa siku ya leo nipo mtaa huu unaitwa Jamhuri. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tumeingia na swali letu la siku ya leo, na swali la siku ya leo linauliza ni kiungo gani unachokipenda zaidi kwenye mwili wako? Tutapata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Basi nikusihi uungane nami Salome Mlai wakati huu ninapoanza hadi pale nitakapotamatisha, upate kujua ni kitu gani, je, kile ambacho wadau watakizungumzia ndicho unachokipenda wewe. Lakini hapa nipo na kaka. Mambo, unaitwa nani?
Safi. Shabani Yusuf Kiboria.
Naam, Shabani, hapa naona magari mengi. Hii ni sehemu yako ya kazi?
Ya, hii ni sehemu yangu ya kazi, mimi ni dereva. Ndio.
Sawa, ningependa kujua ni kitu gani hasa unachokipenda kwenye mwili wako, yaani kiungo unachokipenda kwenye mwili wako kuliko vingine.
Kiungo nachokipenda kwenye mwili ni vipo vingi, lakini kimoja haswa zaidi nafikiri macho. Macho kwa sababu naona macho muhimu zaidi kwa sababu yananisaidia kutazama, yaani maana yangu ni kama kuona. Kwa sababu bila kuwa na macho hata mikono ina option ya kwamba nifanye kitu fulani itakuwa ni kazi. Sasa nitaokota kitu gani wakati macho sina?
Ni mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Niklaus.
Naam, Nicholas, ni kiungo gani unachokipenda kwenye mwili wako?
Mikono.
Kwa nini mikono?
Maana ndo nayefanyia kazi. Mikono pia nayo inachangia. Inanichangia kama ni kwa mfano mimi ni dereva, inanisaidia kushika steering na kuweka gia, vitu vingine kadhalika. Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa James.
Naam, James, hapa ni sehemu yako ya biashara?
Yes. Ndio sehemu yangu ya biashara hii kama dereva.
Oh, gari yako ni ipi unayoendesha?
Hii hapa Town Ice.
Na ni mizigo ya aina gani unayokuwa unabeba kwenye hiyo gari?
Mizigo aina mbalimbali, nondo, simenti, tiles, mbao. Mizigo tu ambayo inahusiana na hardware na mizigo mingine ambayo inaweza ikaingia humo na kuweza kusafirisha aina sehemu mbalimbali.
Naam, ningependa kujua ni kiungo gani hasa unachokipenda zaidi kwenye mwili wako.
Kiungo ninachokipenda zaidi kichwa ndo nakipenda zaidi, maana ndo kinabeba mambo mengi. Maana kichwa, usipokuwa na kichwa ina maana vitu vingine vyote vinafeli. Nakipenda sana kichwa, maana kichwa ndo kinabeba mambo mengi. Bila kichwa hata hiyo haiwezi ku survive. Mikono wala miguu haiwezi ku survive.
Kaka, mambo?
Poa mzima.
Mzima za wewe?
Nzuri kabisa.
Naona una viatu vizuri, unauzaje? Mfano raba hii hapa imenivutia sana.
Inategemeana na kila kiatu kina bei yake. Kwa hiyo ni maongezi tu, inategemeana na nini biashara ya maongezi ya mapatano.
Naam, hii raba ni nzuri lakini kwangu hii naona ni kubwa. Naam, ni kiungo gani hasa unachokipenda zaidi kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu. Mi kila kiungo nakipenda tu kwenye mwili wangu, hakuna kiungo ambacho nakichukia. Mi hakuna kiungo ambacho nakipenda zaidi, yaani vyote navipenda tu, yani vipo level ya kati.
Asante sana.
Asante pia.
Naam, mteja, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, kwa nini umechagua kiatu hicho na sio hichi?
Nimekipenda hiki. Ndio.
Kilichokuvutia zaidi hapo ni nini? Ni rangi au ni muundo wa kiatu?
Ni muundo wa kiatu, pia kiatu hiki ni cha ngozi. Ndio.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Robson.
Robson, kiungo gani unakipenda zaidi kwenye mwili wako?
Mimi viungo vyote tu kwa mimi kwa ujumla vina muhimu kwangu. Ndio.
Hakuna ambacho labda unaweza kukipendelea zaidi?
Hapana. Ni vyote tu vina umuhimu.
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Naam, Alex, hapa upo kwa ajili ya kupumzika au upo kazini?
Mimi niko kazini. Natafuta riziki kama unavyoona mwenyewe. Na tuko vijana wengi wengi, si nipo peke yangu. Kwa hiyo ni mmoja wapo kutafuta riziki.
Naam, Alex, katika mwili wako kuna viungo vingi. Nataka unitajie kiungo kimoja tu ambacho unakipenda zaidi kwenye mwili wako.
Ni kweli kiungo nachokipenda hasa hasa zaidi, nadhani vyote navipenda, sio kimoja tu. Hata kama umeniuliza kwamba nitaje kimoja wapo, lakini vyote navipenda. Kwa hiyo nikisema kwamba nitaje kimoja ambacho nakipenda, nadhani nitakuwa nimemkosea Mwenyezi Mungu, pamoja kwamba kwa sababu vyote aliviweka akiwa na maana yake.
Naam, naelewa vyote unavipenda na kila kimoja kina kazi yake, lakini nataka kimoja tu, yani kwa upendeleo kwamba ni kipi hasa unakipenda zaidi.
Naweza nikasema tuseme nadhani kichwa ni kitu muhimu sana kwa sababu mambo yote, contract zote ziko ndani ya kichwa. Kwa hiyo kichwa mimi nakipendelea zaidi.
Kwa hiyo kichwa kikipata hitilafu kidogo, yani wanakuwa wamekuharibia kila kitu.
Na ndio maana kichwa kinapopata hitilafu mtu anakuwa kichaa. Kwa sababu ile ndio engine ya binadamu. Kwa hiyo connect zote ziko ndani ya kichwa hapo.
Hapa unashughulika na shughuli gani?
Mimi nabeba beba mizigo hapa na nini, tiles, simenti.
Naam, tukuite mzee nani?
Mimi naitwa Bwana Rashidi.
Naam, ningependa uniambie kiungo ambacho unakipenda zaidi kwenye mwili wako.
Kiungo ambacho nakipenda sana kwenye mwili wangu ni kichwa.
Kwa nini kichwa na isiwe labda mikono ambayo inakusaidia kubeba simenti au nondo?
Kwa maana kichwa ndio kinaleta ushawishi wa miguu, kichwa kinaleta ushawishi wa mikono, kichwa kinaleta ushawishi mpaka tumbo.
Naam, bado naendelea kupata maoni na kuna kaka kina kaka hapa. Mambo?
Safi, habari?
Safi mzima.
Mzima?
Unaitwa nani?
Naitwa Devi.
Naam, Devi, ni kiungo gani hasa unakipenda zaidi kwenye mwili wako?
Kiungo napenda, mimi napenda ume. Ndio kiungo ambacho nachokipenda zaidi. Hey, mimi naona hicho ndio kiungo yani nachokipenda zaidi tu, tofauti na vingine. Hicho ni kiumbe namba moja kwangu mimi chenye umuhimu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mashaka Omar Halfani Mlenda.
Naam, Mashaka, hapa upo kazini, ofisini au umepumzika?
Hapa nipo ofisini. Nipo ofisini, nipo nje ya ofisi, lakini ndo maeneo haya mazingira ya ofisini.
Na ofisi yako inashughulika na nini?
Tunauza vifaa mbalimbali, simenti, tiles, nondo kama unavyoona mazingira yalivyo. Tunakodisha magari kubeba vitu kupeleka hapa na pale katika jiji la Dodoma. Basi kama kawaida dadangu, maisha yanaendelea. Ndio.
Naam, ni kiungo gani hasa unakipenda zaidi kwenye mwili wako?
Macho.
Kwa nini macho?
Naona dadangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa macho.
Naam, dada mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Valentina.
Naam, Valentina, ni kiungo gani hasa unakipenda zaidi kwenye mwili wako?
Kichwa.
Kwa nini kichwa?
Kwa sababu kichwa kinatunza vitu vingi. Ndio maana kiungo ambacho kinakipenda sana katika mwili wangu.
Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Venance Michael aka Ven Bize.
Mbona kama vile unaongea kisanii sana? Wewe ni msanii?
Ah, tunafanya. Ya, tunafanya.
Msanii wa aina gani ya muziki?
Ah, napiga Bongo Flava R&B, lakini sana sana nipo kwenye hip hop. Yeah.
Kidogo mtazamaji ajue kwamba huyu kweli ni msanii.
Yeah. Hivi umeondoka bila kusema bye, ya kisa maisha yangu goroka, yasona suti wala tai. Umeamua usepe uwe mbali na mimi, umeniacha nteseke, hata kula sitamani. Yeah. Kama hivyo yani.
Ah, aisee, hongera, uko vizuri. Naam, ni kiungo gani unachokipenda zaidi kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu, mi napenda face, napenda sura yangu.
Kwa nini sura isiwe miguu, labda inakutembeza sehemu mbalimbali?
Face kwa sababu basi tu napenda sura yangu, napenda sura yangu jinsi nilivyo, ya najikubali mimi mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo katika sehemu zote za mwili wako, yani ukiambiwa ujali kitu cha kwanza, wewe ndio utaanza kujali hapo.
Yeah, hata kama nikidondoka kwenye toyo nini, Naanza kuangalia sura yangu kwanza.
Naam, mtazamaji, kama ulivyowasikia wadau, swali letu leo lilikuwa linauliza kwamba ni kiungo gani hasa unachokipendelea kwenye mwili wako, na nina imani kwamba umepata maoni kutoka kwa wadau wale ambao tulifanikiwa kuwahoji na wakazungumzia. Kila mmoja ametaja kiungo chake ambacho angependelea kwamba yani anakipendelea zaidi. Nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu uweze kufanya hivyo. Gusa maandishi yenye alama nyekundu, baada ya hapo gusa kitufe cha kengele ili upate uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa katika channel yetu. Naam, tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Salome Mlai.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.